Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Azam kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Timu zote hizi kutokea jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mchezo wa duru la lala salama, yani mchezo wa mzunguko wa pili. Kwa hiyo tunaona Azam ameweza kufanikiwa kuifunga Yanga Sports Club. Fahamu katika mchezo huu klabu ya soka ya Yanga ndiyo waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 9 kupitia kwa Clement Mzize, ambapo Mzize tunashuhudia ameweza kufunga moja ya magoli safi mara baada ya kuianzisha safari ya bao la kwanza, kisha kumpa pasi Stephane Aziz Ki, na Aziz Ki akaweza kupress mpira kuweka kwenye njia, kisha Clement Mzize akaweza kuscore bao safi na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Lakini Azam wakaweza kutulia na kuweza kusawazisha bao lao katika dakika ya 18 kupitia kwa Gibril Sillah, ambapo Gibril Sillah tunaona aliweza kuscore moja ya bao safi sana mara baada ya mabeki wa klabu ya soka ya Yanga Clement Kibabage na Dickson Job kujichanganya katika lango, na kwa upande mwingine Gibril Sillah akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Azam. Na tunashuhudia dakika ya 51, the finest from Zanzibar, Feisal Salum Feitoto akaweza kuipatia klabu ya soka ya Azam bao la pili, na ni bao lake la 12 katika ligi kuu ya NBC msimu huu, huku likiwa ni bao lake la kwanza kuwafunga waajiri wake ambao ni Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia bao hili lilitokana na safari ambayo iliweza kuanzishwa na mchezaji Gibril Sillah, kisha kupiga cross, na cross hiyo ikaweza kupigwa kichwa na mchezaji Abdul Suleiman Sopu, kisha Feisal Salum akaweza kuscore moja ya bao safi sana na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Azam kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Yanga Sports Club. Ukiangalia mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan jinsi ambavyo vilabu hivi viliweza kucheza. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama umeweza kufurahishwa na matokeo haya, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kulike video yetu. Alafu tuende kwenye comment section, katuambie kwa upande wako mchezo huu nini mtazamo wako, jinsi ambavyo marefari wameweza kuuchezesha. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kuna matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Ukimwangalia refari wakati Hery Sasii ambaye aliweza kuchezesha mchezo huu, basi kwa upande mwingine tunaweza kumpa credit kwamba alichezesha mchezo huu kwa kiwango bora sana, lakini kuna tukio tata ambalo lilitokea, ambapo tukio hili ni katika dakika ya 51 ambapo goli la Feisal Salum ambalo aliweza kuliscore. Sasa kwa mujibu wa marejeo ya picha ambayo tumeweza kuyaona, mchezaji anaofahamika kwa jina la Gibril Sillah wakati anaupokea ule mpira ambao ulipigwa na Lusajo Mwaikenda alikuwa tayari ameshakuwa offside. Kwa hiyo kwa mujibu wa mshika kibendera namba 1 Frank Komba angetakiwa kuingamua offside hiyo na kuweza kumsaidia mwamuzi wakati Hery Sasii, kwa sababu ukimwangalia Gibril Sillah alikuwa tayari ameshaotea. Kwa hiyo tunaona movement ya goli la pili imetokana na offside. Kwa hiyo lile halikustahili kuwa goli halali, kwa sababu ukimwangalia Gibril Sillah alikuwa tayari ameotea. Kwa hiyo mara baada ya kupiga ile cross na kupigwa kichwa na Abdul Suleiman Sopu, basi kumshika kibendera angetakiwa kuingamua offside hiyo. Kwa hiyo tunaona Yanga wameweza kuchinjwa na mshika kibendera namba 1. Kwa hiyo kama angeweza kuhukumu sheria ama kuwa na VAR, basi goli la Feisal Salum lingeweza kukataliwa kwa sababu ilikuwa ni offside. Kwa hiyo kupitia TFF moja kwa moja katika ile kamati ya saa 72 watakwenda kukaa na kuchunguza hilo tukio ambalo limeweza kutokea. Kwa hiyo huenda lolote likatokea. Tunashuhudia marefari wakifungiwa kutokana na kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo ni tukio moja tu tata la goli ambalo limeweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club.